Hivi nyie mmekaa mmejiachia wenyewe, amsikii jinsi maji yanavyomwagika huko bafuni? Amwezi kwenda kufunga maji? Amjui tunalipa pesa ngapi kwa ajili ya bili ya maji? Hapa ni mjini, ebo, kila kitu kinalipiwa.
Ila jamani, hivi wewe ni wakutunyanyasa sisi leo? Au unafikiria tujui umetokea familia gani? Jamani, watu wanajisahau nyie. Hey. Hivi wewe kijiji chako ulichozaliwa wewe, kuna mtu anaweza akafika palivyo mbali, palivyo paajabu, eh? Unajisahau sana. Eh? Umekuja hapa kakaangu amekuweka kwenye bonge ya jumba, unajisahau. Umesahau wewe? Hivi nyumbani kwenu kuna hata choo kweli? Kuna hata hiyo bomba unairingia? Alafu isitoshe, Hata maji yakimwagika siku mbili, ni wewe unalipa bili? Kaka yetu ndo analipa bili.
Ndiyo nimetokea kijiji cha mbali, kwetu ndio paeleweki, lakini sasa hivi nyie mmetokea paeleweki na bado mnatangatanga kwa ndugu yenu. Msingekuwa huko mashambani, mnang'ang'ania tu kuja mjini.
Hivi wifi unamnyanya sana? Muone kwanza na msuruale wake sijui mkaptula. Ndio maana hata mtu mzima wewe, mke wa mtu, bado umekazana kuvaa vikaptula. Unatafuta nini? Mimi nakwambia unahangaika sana. Ha. Yaani, mdogo wangu, bora umeanza kujionea. Huyu ndio wifi yako sasa. Anatokaga hivyo hivyo tena hapo lo kajistiri. Anavaga vile vikaptula vya omo. Mke wa mtu unavaa hivyo kweli? Unajisifia kabisa, mke wa mtu, mke wa mtu unavaa hivyo.
Kwendeni huko, pelekeni ushamba yenu washamba. Wifi, tokea umefika humu ndani naona glasi zimepungua, bakuli zangu pale zimepungua, zilikuwa 6, naona 4 tu. Na utakuwa ni wewe umepasua, maana juzi nimesikia kabisa kwamba umepasua wewe.
We, achia bwana. Jamani, unajua mimi ni mgeni humu ndani. Tokea nimeingia humu ndani naona nakunyima sana rabibi wewe. Wewe unijui. Unataka kuona upande wangu wa pili wa shilingi eh? Kwa vyombo gani ulivyo navyo wewe? Haya maplastiki uliojaza humo kabatini ndio vyombo. Tupishe bwana.